أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi liqa. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tuko siku ya Ijumaa, ni siku muhimu sana kwa Uislamu, ni siku ya Idi, ni siku ambayo zimekuja riwaya mbalimbali kuonyesha miongoni mwa siku ambayo itatoka kiyama ni siku ya Ijumaa, na kuna mahimizo ya Allah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya Muislamu kuhusu na maandalizi ya siku ya Kiyama. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia masuliyatul fardi tujaha min tasarrufatihi, majukumu ya kila mmoja na mwelekeo wa matendo yake, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo apokea Imamu Tirmidhi kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an arba an umrihi fima afna wa an shababihi fima bla wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amila bihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia na kuuzindua umati wake kuhusiana na kuikumbuka siku hii, siku ya Kiyama. Ni siku ambayo kila mmoja atakuwa na majukumu, na miongoni mwa majukumu atakayokuwa nayo ni haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba, haitanyanyuka unyayo wa mja wa aina yoyote mpaka aulizwe mambo manne. Hiyo siku ya Kiyama nyayo ya mja aina yoyote haiwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka aulizwe maswali haya. Akishajibu ndipo itajulikana mtu huyu wapi kwa kuelekea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza akatuambia kwamba an umrihi fima afna, ataulizwa mwanadamu kuhusiana na umri wake, fima afna, amemalizaje huu umri aliyojaliwa, kwa sababu umri ni neema, na kama ni neema, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuuliza kuhusiana na neema hii ya umri. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsan kabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hajakuta mambo matano. Miongoni mwa mambo hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hayataka kabla mautika, faidika na uhai kabla ya kukuta mauti. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataja kutuuliza kuhusiana na umri, uhai tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuishi hapa duniani, fima afna, tumeumalizaje? Ni swala zima la umri. Wa anshababihi fima bala, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza swali la pili siku ya Kiyama, kabla nyayo haijanyanyuka kwenda sehemu aina yote, kuhusiana na ujana tumeutumiaje. Ujana ndiyo sehemu muhimu, ujana ndiyo sehemu ambayo anaweza kufanya jambo la aina yote, na ujana ni sehemu ambayo mtu anaweza kufanya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anaweza kufanya ya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni neema ya ujana, na tutaulizwa huu ujana tumeutumiaje. Jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Tutaulizwa siku ya Kiyama kabla nyayo zetu hazijanyanyuka kwenda sehemu yote kuhusiana na mali, machumo tunayochuma tumeyachumaje? Tutaulizwa kuhusiana na kuchuma machumo, kadhalika na matumizi, wa fima anfaqahu, tumeyatumiaje? Hai vyote hivyo vichuma tumevitumiaje? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupesishia kutuwekea kila jambo kwa sahali, ili kuelekea swala zima utafutaji wa riziki. Ndipo posema ndani ya surati Mulk ya kwamba walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye ndio amekufanyeni ardhi kuwa dhalili, famshu fi manakibiha. Sasa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwepesishia na kutufanyia ardhi kwa dhalili, famshu fi manakibiha, piteni jiangaisheni katika panda za ardhi, wakulu min rizqihi, na kuleni riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka katika mgongo wa ardhi. Lakini tambueni ya kwamba wa ilaihi nushur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanya. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatuuliza wa an malihi min aina iktasabahu, tumeitafuta hii mali katika staili gani, na si katika staili ya kuitafuta tu, wafima anfakahu, na matumizi ya hiyo mali tumetumiaje? Kwani tupo ambao tunatumia mali zetu katika misingi ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatumia mali pasina kujali, tunatumia katika majambo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, au kusapoti majambo ambayo ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke siku ya Kiyama tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa fima anfaqahu, na mali tumetumiaje. Kadhalika jambo la nne ambalo ni jukumu la kila mmoja ambalo ajiandae nayo siku ya Kiyama ni kwamba wa an ilmihi madha amila bi, tutaulizwa kuhusiana na ujuzi. Madha amila bi, tumeutumiaje ujuzi? Ikiwa wewe ni mwalimu, elimu uliyokuwa nayo umetumiaje hiyo elimu? Ikiwa wewe ni fundi cherehani, atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, huo ufundi wako cherehani umetumiaje? Ukiwa fundi mwashi, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kuhusiana na ufundi wako washi umetumiaje? Kwa ili mradi ujuzi wa aina yote, huo ujuzi utambue ni neema, na ni kama ni neema Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza wa an ilmihi madha amila bi, na kuhusiana na ilmu na kuhusiana na ujuzi, ujuzi huo umeutumiaje? Ndugu zangu, kwa machache insha Allah naomba niishie hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.